Huyu ulibahatika kuzaa naye?
Ah, hapana, kwa kweli mimba iligoma. Mimba ilijua. Mimba ilijua.
Eh? Mimba?
Mimba ilijua ikagoma.
Kwamba hamna mwendelezo hapa.
Mimba ilijua.
Haki ya Mungu. Lakini alikuwa anakuambia Amina nizalie.
Lazima mtu akwambie hivyo, si mke wake. Ana upendo na wewe, anatamani apate mtoto.
Eh,
Hapo kwenye upendo sasa.
hadi raha.
Kwa hiyo mimba iligoma ikasema hapana.
Tulia huko huko ulipo.
Kuna vitu hujamaliza.
Hapana, kaza.
Amina. Sasa kwa mfano sasa hivi unavyozungumza watu wanakusikiliza ama mtu anakusikiliza mwanaume na ukute alikuwa anakupenda. Je, akikwambia nataka kukuoa mahari yako shilingi ngapi?
Majanga. Mahali sasa inategemea na mwanaume mwenyewe anakujaje. Sababu mimi nataka sasa milioni 2, kumbe mtu anachukua mkokoteni. Sasa weka ndo yangu inakuwa ngumu. Kwa hiyo nitamwangalia yule mtu yukoje, hali yake ikoje, ana upendo na mimi, ndio hapo nataja mahali. Mahali kutokana na wewe ulivyo.
Kwani Amina?
Umeona unaweza kaingia dukani, mimi nikaingia dukani na wewe kaingia dukani. Mimi ningefika dukani nikaambiwa wewe hii t-shirt shilingi 5,000, 50,000.
Ni kweli.
Wewe ukaingia ukaambiwa t-shirt 20,000.
Sawa sawa.
Kumbe yani maisha yetu yani tupo tu kawaida. Kwa hiyo lakini mtu anakuangalia ulivyo. Kwa hiyo mimi nitamwangalia mtu anakujaje? Ndio ataona na mahali.